Mamlaka basi ambazo zinamiliki hizi social media, lakini pia ukiangalia kama TikTok ambapo ni sehemu ambayo watu wana interact sana kwa video na picha, lakini pamoja na maudhui kama hayo, inabidi kuwekwe limit, unajua, la sivyo kuna vitu vingi ambavyo vimeenda vikasambaa ambavyo sio vizuri. Lakini pamoja na hivyo niseme kwamba vimekuwa vifaa vikubwa sana vya watu kujua ukweli pia kuhusu mambo mengi sana. So at the end of the time ni kama ni vitu ambavyo vimeleta confusion, unajua, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinachanganya, kuna vitu vipya utaviona, ndio watu wanamuona Bad Bunny wanashangaa, unajua, amekaaje kaaje, unajua, lakini pamoja na hivyo inakushare culture, inakuletea culture ya sehemu gani, kama ni Cuba au kama ni wapi, unaona jinsi ambavyo basi tunasogezewa dunia kuona mambo ambayo yanaendelea mbali kwa huku.
Noma sana, noma sana.
So kuna namna ambavyo inabadilisha jinsi ambavyo mitazamo ya watu hivyo, lakini inapokuja kwenye maudhui ambayo ni ya violence ambayo tunasema kwamba kidogo hayafai kuonyesha, inabidi basi kina mafanya hivi yapunguzwe. Na Kenya wamejiachia na ni watu ambao wanasema kwamba wao wakiamua wameamua, wanafanya kitu chao. So kina mafanya hivi bana, kulingana na jinsi ambavyo wao wanaona, kwa sababu wapo ambao wanatumia vizuri. So kina mafanya hivi bana, itishe tu sana.
Eh bwana, noma sana mshikaji wangu, niambie kwamba mitandao ya kijamii basi binafsi basi wewe unaichukuliaje mshikaji wangu, yani kama unavyotazama afu na mshikaji wangu ambavyo wewe unavyoitumia itumia basi hapo kitani kwako kuni aje ndugu zako basi kuniambia basi pale katika engo nzima ya comment section ya mshikaji wangu uniambie kwamba namna gani vipi, yani kwamba mitandao ya kijamii hizi issue nzima za maadili ni kitu ambacho of course kama kinachangia basi kuharibika au kwamba namna gani vipi, yani kwamba comment yako wewe binafsi na mtazamo wako ndio kitu ambacho binafsi mshua basi na.